Allah amesema watu kama hawa wanaomkosea Allah kisha wakarudi nyuma wakamkumbuka na wakamtaka msamaha, ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim, watu hawa. Kisha akarejea tena aya nyingine ya chini akasema kwamba watu hawa malipo yao ni kupata msamaha kutoka kwa Mola wao, wa jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Ndugu zangu katika imani, faida ya kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala msamaha ni nyingi sana. Miongoni mwa faida ni katika aya hizi ambazo tumetangulia nazo, ya kwamba ni kupata msamaha wa Allah, lakini pia ni kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuhusia na kuhisia nafsi yangu katika swala zima la kujilazimisha kushikamana na kumtaja Allah, kushikamana na kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, na tukizingatia kwamba tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban, ambapo hivi karibuni tunaingia mwezi mtukufu Ramadhan, mwezi ambao tunatarajia kusamehewa na Allah. Vipi Muislamu katika, vipi ndugu zangu katika imani, unaonaje kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani aliyekuwa ushajitakasa ukiwa msafi, aliyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala shakusamehe madhambi yako, unajisikiaje ndugu zangu katika imani? Lakini pia faida ya kumtaka Allah msamaha mara kwa mara, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, hakuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuadhibu wanadamu na aliyekuwa wao wanamtaka msamaha. Allah akachukua dhamana hii, anachukua ahadi ya kwamba hawezi kumwadhibu mwanadamu na aliyekuwa yeye anamtaka msamaha. Bi maana yule mwanadamu mwenye kujitambua ya kwamba mimi nimemkosea Allah, akawa ni mwenye kutubia na kurudia kwake yeye, Allah anasema hana haja na mtu huyu kumwadhibu, bali yeye ni mwenye kumsamehe, kama anavyotuambia ndani ya Qur'an, anapotuambia katika aya nyingine kwamba qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, waambie waja wangu wale ambao wamekata tamaa, wale ambao wamechupa mipaka katika kumwasi Allah, wamefanya madhambi mpaka wao wanasema kikweli mimi nimemkosea Allah, wasikate tamaa katika rehema za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka tumtake msamaha mara kwa mara, lakini pia faida kubwa inapatikana kama tulivyoona katika aya zilizotangulia. Lakini pia tukumbuke katika kisa cha Nabii Nuh alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala anatusimulia kisa cha Nabii Nuh alayhi salatu wassalam. Nuh anawalingania watu wake kwa muda mrefu, anapeleka ripoti kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anapeleka majibu kwa Allah, watu wake jinsi alivyolingania na majibu aliyapata. Anasema wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, Nuh anamwambia Mola wake, hakika ya mimi kila nilipokuwa nikiwalingania watu hawa wanaweka ncha za vidole vyao katika masikio yao, lakini pia sio hilo tu, bali wanajifunika pia na mavazi yao, wanajifunika na manguo yao, hawataki kusikiliza chochote kuhusiana na wewe Allah. Na wakaendelea na kiburi, wakaendelea na mambo yao wanayofanya, wakaendelea na maasi pia, wakawa ni wenye kuwa na kiburi, wakatakabari. Thumma inni da'awtuhum jihara, kisha nikawalingania kwa wazi kabisa. Thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israhum, kisha mimi nikawalingania, nikawaita kwa siri, wengine nikawaita kwa wazi, nikawalingania, lakini hawataki kuelewa, wakaendelea na mambo yao. Kitu gani ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia? Allah anatuambia Nuh akawaambia watu wale na maovu waliokuwa nayo, thumma qultu astaghfiru rabbakum, nikawaambia kwamba mtakeni Mola wenu msamaha. Istaghfiru rabbakum, mtakeni Mola wenu msamaha, innahu kana ghaffara, faida mtakayoipata hakika ya Allah yeye ni mwingi wa kusamehe, mtakeni Mola wenu msamaha. Na sio hilo tu, sio faida ya kusamehewa tu, bali Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia faida ya kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala, anasema yursilu alaykum, yursilu samaa alaykum midrara, atakupeni mvua nyinyi, atakuteremshieni mvua kutoka mawinguni, tena mvua yenye baraka. Wayumdidukum bi amwalin wa banina wayaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhar. Hii ni faida ya kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala msamaha mara kwa mara, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala mara kwa mara, faida inapatikana kubwa. Ndugu zangu katika imani, ni mangapi mazao tunayalima yanaharibika Lakini Allah anasema kumtaka Allah msamaha, mvua itashuka yenye baraka. Lakini pia wayumdidukum bi amwali wa banina, atakupeni mali na watoto. Hakuna kinachotuhangaisha hapa duniani isipokuwa mambo mawili, mali na furaha ya watoto na mambo mengineyo. Mali, ndugu zangu katika imani, na Allah anasema haipatikani kwa nguvu isipokuwa ni kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala msamaha na kumtegemea yeye Allah. Wayumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ndugu zangu katika imani, na kuhusia na kuhusia nafsi yangu kushikamana na swala zima la kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama unasema mimi simkosei Allah, hayo pia ni makosa, kwa sababu kila mwanadamu ni mwenye kukosea. Hivyo mtake Allah subhanahu wa ta'ala msamaha mara kwa mara, ima kwa kumkosea umejua ama kutojua, lakini sisi jukumu letu sisi ni kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala msamaha mara kwa mara, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala maghfira mara kwa mara, kwa sababu faida kubwa inapatikana katika swala hii. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wastaghfiruhu fa innahu